Kwamba unasogea mahali ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato lipo karibu na wewe, muulize rafiki yako, atakuelekeza pale mahali ulipo. Utakutana na wachungaji, utakutana na wazee wa kanisa, utakutana na wainjilisti. Hapo watakuelekeza nini ambacho unaweza kufanya. Ninakualika wewe ambaye umetufuatilia kwa majuma haya mawili, fanya maamuzi, toa maisha yako kwa Yesu na Mungu atakubariki sana. Huenda uko hapa Malamba, nawe pia ninakualika kwa namna ya pekee, toa maisha yako kwa Yesu, na kwa namna hiyo sote tutaona kubarikiwa sana. Na Jumamosi tutakuwa tukihitimisha mikutano hii, ile siku ya Sabato tutakuwa na mikutano ya pekee sana mahali hapa. Itakuwa shangwe isiyokuwa ya kawaida. Niwakaribishe katika hotuba ya jioni ya leo tunapokwenda katika jioni hii ya namna yake. Na somo la leo linasema Yesu atangazwa kuwa mfalme. Yesu atangazwa kuwa mfalme. Yesu atangazwa kuwa mfalme. Na huu ulikuwa ni utabiri wa miaka mingi sana ambao aliuona Nabii Zekaria. Na unaweza kuona katika Zekaria 9 fungu la 9 neno la Mungu linasema maneno ya pekee sana. Ilikuwa ni kabla, yani kama miaka mingi kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, utabiri huu ulikuwa umeonekana. Lakini pia manabii walikuwa wameendelea kusema juu ya utabiri huu na juu ya jambo hili na juu ya kile ambacho kitatokea. Na anasema katika Zekaria 9 fungu la 9, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda. Haleluya. Huyu Yesu mnaelewa habari zake, na ya kwamba kuna wakati fulani akiwa katika milima na mabonde ya Palestina akafanya muujiza fulani hivi, watu 5,000 wakala chakula kwa mikate michache sana. Na watu walitamani wakati huo Yesu alipokula iko chakula, alipoalisha watu chakula kwa namna hiyo, wepesi wa namna hiyo, walitamani wamtawaze kuwa mfalme. Na hata wakati mwingine walitaka kumkamata, ya kwamba wakaona huyu anaweza kuwa mfalme mzuri sana kuliko wafalme hao wanaotutawala. Na kwa sababu hiyo mara nyingi kila alipokuwa anafanya mambo makubwa, na walikuwa wakati mwingine Yesu huyu alitangaza ya kwamba ufalme wangu si ufalme wa dunia hii. Lakini Yesu huyu alivyokuwa anaendelea kufanya maajabu katika milima na mabonde ya Palestina, watu wengi, lakini hata wanafunzi wake waliokuwa wamekaa naye, nyinyi mnajua ya kwamba siku moja walikuwa wanagombania ukubwa, na hata mama yao alikuja akasema, Bwana, ninaomba katika ufalme wako kijana wangu huyu akae mkono wako wa kuume na kijana wangu huyu mwingine tena. Kwa hiyo walikuwa wakizani ya kwamba Yesu anakuja kukomesha ufalme ule wa dunia hii, na yeye anakuja kusimamisha ufalme wake. Kwa hiyo hata wanafunzi wakati mwingine wakamuuliza, wakina Petro wakamuuliza, Bwana, tumeacha mitumbwi, tumeacha kazi zetu za kawaida na tumekufuata wewe, je, tutapata nini? Wakizania katika akili zao ya kwamba kwa sababu Yesu anakuja kutangazwa kama mfalme, Yesu anakuja kutawala katika ulimwengu huu, wakiwa wanazania ya kwamba huenda mimi nitakuwa waziri mkuu, huenda mimi nitakuwa na cheo fulani katika ufalme huu wa Yesu. Na wakati huo wanafunzi wakiwa Wana matamanio hayo, hawajawahi kumuona Bwana wao hata siku moja akiwa ametamani jambo hilo. Maana hata alipowauliza ya kwamba tumekufuata tutapata nini, majibu yake na matokeo yake tu akawaambia mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Unaweza kuona tamanio la wanafunzi wa Yesu ilikuwa ni kwamba Yesu achukue dola, Yesu achukue mamlaka katika sayari hii dunia. Na hata wakati mwingine Wayahudi na wao walikuwa wakizani ya kwamba Yesu amekuja kuwatoa katika ufalme wa Kirumi, serikali ya Kirumi. Kwa hiyo hata hao Wayahudi wakati mwingine, pamoja na kwamba walikuwa wakishindana naye, lakini kuna wakati walitamani huyu awe mfalme wao. Utabiri huu ulikuwa ni wa miaka 500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, na nabii huyu Zekaria anaanza kuonyesha, anaanza kutaja juu ya habari hii na juu ya Yesu kuwa kama mfalme wa Israeli. Lakini sasa walishangaa, yeye huyu Yesu ambaye wakati mwingi alikataa kutawazwa kuwa mfalme, walishangaa siku hii moja alihitaji kufanyiwa sherehe, alihitaji kufanyiwa kitu fulani kikubwa cha heshima. Na ndipo unapokwenda kusoma katika kitabu kile cha Mathayo 21, ukianza fungu la kwanza hadi fungu la 11, alipoagiza wanafunzi wake ya kwamba nendeni kwenye kijiji kimoja, na mtakapokwenda kwenye kijiji hiki kimoja, naam, mtakuta mtu mmoja amemfunga punda, naam, punda na mwana punda. Na mkifika pale, nendeni mkaseme ya kwamba Bwana ana haja naye, naye hata wakatalia. Biblia inasema ya kwamba hawawezi kukataa. Ngoja nikuambie, na mnaelewa vizuri, na tumeendelea kujifunza hapa ya kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hata huyu punda alikuwa ni wa Bwana. Kwa hiyo hata huyu mwanapunda alikuwa ni wa Bwana. Na ndiyo maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni kwenye kijiji kimoja, mtamkuta punda, naam, mwanapunda, mtoto wa punda, mtamkuta amefungwa. Na mkimkuta amefungwa, nyinyi nendeni tu mumfungue. Na mkimfungua atatokea mtu. Akitokea mtu akiwauliza, mbona mnataka kuchukua huyu punda? Mwambieni Bwana ana haja naye. Zaburi 50 fungu la 10, pamoja na kwamba hayawani wote milimani ni mali yake, makundi maelfu kwa maelfu ni mali yake, lakini bado alihitaji ufadhili wa mgeni ampatie punda. Na unajua punda wakati ule alikuwa anapandwa na mtu mkubwa, walikuwa wanapandwa na mtu ambaye mwenye cheo. Na kwa sababu hiyo unapopanda punda unaonyesha ya kwamba wewe ni mfalme. Sasa Yesu huyu ambaye wakati mwingi nimewambia Zaburi 50 fungu la 10 ya kwamba hayawani wote wa mwituni na ndege wote wa angani ni wake. Mmeipata Zaburi 50 fungu la 10? Mmeipata Zaburi 50 fungu la 10? Anasema ng'ombe walioko milimani, ng'ombe elfu kule milimani ni mali yake, ndege, hayawani wote ni mali yake. Kwa hiyo hakuwa na wasiwasi alipoagiza kwa huyu mtu ya kwamba kamlete punda, naam, mwana punda, mtoto wa punda. Na ndipo sasa watu katika kitabu hiko cha Mathayo, lakini pia ukisoma katika kitabu cha Luka 11 fungu la kwanza hadi fungu la 10, utaona tena uthibitisho huo, namna ambavyo Yesu alivyoagiza wanafunzi wake wawili waende wakamchukulie punda. Na ndipo sasa walipomfungua, kwa sababu Bwana anaja naye, wakamleta kwa Yesu.
Na mara baada ya kuletwa kwa Yesu, nataka niwaambie wanafunzi na watu wengine wote walishangaa. Na Yesu alikuwa anataka katika wakati huu aingie Yerusalemu, na mara nyingi alikuwa anaonekana akitembea kwa miguu, na mara nyingi alikuwa akionekana akitembea na mashua, na mara nyingi alikuwa akionekana katika ziwa akifundisha, akikaa kando kando, akiwa kwenye mashua fulani. Alikuwa anatembea kwa miguu katika sehemu zote, katika miji na vijiji, alikuwa akizunguka huku na huku, lakini siku hii alitaka mpande punda. Naam, mwanapunda, mtoto wa punda. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Yesu anataka aingie Yerusalemu kama mfalme? Kwa nini Yesu anataka aingie Yerusalemu kama mtu anayekwenda kuyaondoa majeshi ya Kirumi? Kwa nini Yesu anataka kuingia Yerusalemu kama mfalme? Kwa nini? Sikiliza, ndipo saa ilipofika walipoanza kumpandisha, wakamweka pale punda, na walipomweka punda huyu wakatandika na nguo zao, na walipotandika na nguo zao, Yesu akapanda juu ya yule punda. Na sasa anaingia Yerusalemu. Na anapoingia Yerusalemu, hapa marafiki zangu, mji wa Yerusalemu siku hiyo ambapo alikuwa anataka kuingia ni juma ambalo watu walikuja kutoka Bethania, kutoka Galilaya, kutoka Yudea, wote walikuja hapa Yerusalemu, maana walikuja kwa ajili ya sherehe. Walikuja watu wengi siku hiyo, na ndipo sasa shangwe ikaanza kuingia Yerusalemu, furaha ikaanza kuingia Yerusalemu, shangwe isiyokuwa ya kawaida ikaanza kuingia Yerusalemu. Watu wakaanza, wengine wakatandika nguo zao. Haleluya! Wengine walitandika nguo zao, wanafunzi walitandika nguo zao juu ya punda, wakampandisha Bwana wao juu yake. Na kila mara Yesu alikuwa hataki kuingia kwa shangwe, lakini wakati huo alitamani kuingia Yerusalemu kwa shangwe. Ila shangwe yao wanafunzi iliwaamsha watu wengi ambao walikuwepo pale mjini, na wakashangaa wakati Yesu akiingia mjini hapa kwa nguvu na uwezo mwingi. Mashangilio yalijaa mji wote na matazamio ya watu yaliamshwa kwa kiwango cha juu sana. Ilikuwa ni desturi ya Kiyahudi kuingia mjini kwa heshima kama mfalme ukipanda punda. Na unabii ambao ulikuwa umetabiriwa kwamba mfalme Kristo ataingia kwa shangwe ulikuwa unakwenda kutimia. Marafiki zangu, Yesu alipopanda punda, wale watu na wanafunzi walianza kujitukuza na kumshangilia na kumsifu kwamba yeye ni Masihi ajaye. Wanafunzi na makuhani walihitaji sana na walishangaa kuona kwa namna gani huyu Yesu leo anakubali kuingia Yerusalemu kwa shangwe. Na ndipo sasa baada ya shangwe hizi za kuingia hapa Yerusalemu kwa furaha, na wakipiga kelele, wakiimba nyimbo, Hosana, mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Haleluya. Huu ndio wimbo ambao ulikuwa unaimbwa wakati Yesu amepanda punda, wakati Yesu anaingia Yerusalemu. Kulikuwa na hizo mashangilio na walikuwa wakiimba huu wimbo. 21, 21, Mathayo 21, Mathayo 21 na fungu lile la kwanza. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamwona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji. Na mara huyo akawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Haleluya.
Haleluya! Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda. Wakamleta yule punda na mwanapunda. Wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandika njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Haleluya jamani, haleluya. Nyimbo na mashangilio kulikuwa yasiyokuwa ya kawaida. Ngoja nikuambie marafiki zangu, kaka na dada, na ya kwamba Yesu alipokuwa anaingia hapa Yerusalemu, watu walitamani kumpatia zawadi, walikuwa wanatamani kunyanyua bendera ya kwamba hii bendera sasa Yesu ndiyo bendera yake ya utawala. Walishindwa kupata bendera, walishindwa kufanya chochote, wakachukua mijani mipana ya mitende na wakanyanyua juu wakishangilia, kuonyesha ya kwamba hivi ni vitu vya asili. Lakini haikutosha, hao waliokuwa wanashangilia, waliokuwa wanaimba, waliokuwa wanatukuza, walikuwa ni mateka waliofunguliwa kutoka katika vifungo walivyofungwa na shetani, na sasa wameungana wanaimba Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Haleluya. Viwete waliokuwa Yesu amekutana naye akawaponya, wakawa wakirukaruka mbele ya Yesu wakati anaingia Yerusalemu kama mfalme. Mabubu ambao walikuwa hawakuweza kuongea na vinywa vyao vimewekwa huru. Ngoja nikuambie marafiki zangu, nataka uhamishe mawazo. Haleluya, haleluya, haleluya jamani, haleluya. Ninapoeleza juu ya kwamba hawa viwete na hawa mabubu ambao walikuwa hawajaongea, Yesu ndio walikuwa wanamshangiliza, ndio walikuwa wakiimba kwa sababu ya yale mambo aliyowafanyia, kwa sababu amewatoa katika utumwa wa shetani, kwa sababu amewaweka huru. Na wanapoingia Yerusalemu wakawa wanaimba Hosana, mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Sikiliza Isaya 35 fungu la 5. Nimesema sura gani? Isaya 35, Isaya 35 fungu la 5. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atalukaluka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Haleluya, haleluya jamani, haleluya. Ngoja nikuambie, inawezekana kuna mtu katika ulimwengu huu, inawezekana kuna familia fulani katika ulimwengu huu. Ngoja nikuambie, sio tu utakapojifunza somo hili utaona, sitaelezea tu ya kwamba Yesu anaingia Yerusalemu kama mfalme, lakini nitakuja kuelezea kuna tukio linakuja na siku si nyingi, yeye ajaye atakuja, yeye ajaye atakuja. Na anapokuja, hata wale ambao wamekuwa bubu katika ulimwengu huu, wewe mama ambaye mtoto wako amekuwa bubu, wewe binti ambaye umekuwa kiziwi, sikiliza maandiko. Matumaini katikati ya ulimwengu uliopoteza matumaini, katikati ya ulimwengu ambao una hofu, Yesu anainuka kuja kukomesha shida na taabu zote. Haleluya. Fungu Isaya 35 fungu la 5 na fungu la 6 anazungumzia Na unaona hiyo siku ambapo anaingia Yerusalemu, ambapo Yesu anaingia Yerusalemu, anaingia kama mfalme, anaingia kama mfalme. Hawa watu walikuwa wakiimba, wale ambao vinywa vyao vimefunguliwa walipokuwa wanamuona, zile ndimi ambazo zimeshikika, walipokuwa wanaona wakawa wanaimba na kutukuza, Hosana, mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Wakamsifu Mungu, wakamtukuza Mungu, wakiwa hawana bendera ya kupeperusha kama ya kifalme. Walikata matawi mapana ya mitende kama nembo ya asili ya ushindi ya kupeperusha juu. Watazamaji waliochanganyikana na kundi walishangaa na kuuliza, huyu ni nani? Na hoi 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 hizi ni za nini? Walijua yeye alikataa juhudi zote za kumfanya kuwa mfalme. Walishangaa kuona huyu ndiye yeye. Ni kitu gani kilichombadilisha yeye ambaye ameshatangaza ufalme wake sio wa dunia hii? Leo hii tunamuona akiingia tena hapa Yerusalemu kwa shangwe. Nini kilichombadilisha kutoka kwa watu waliokuja kuhudhuria Pasaka, na wote waliungana wakishika mitende, wakishika matawi, wakisifu na kumtukuza Mungu? Ndipo viongozi wa dini wakashangaa, shangwe hii ni ya nini? Makelele haya ni ya nini? Hata walipopiga kengele ili watu waingie kwenye ibada, watu hawakusikiliza, hawakuwasikiliza tena. Viongozi wakasema kwa hofu kubwa, ulimwengu umekwenda nyuma yake. Wakaogopa, wakaingia na shaka, wakaingia na hofu viongozi hao. Wakasema juu ya hoho hii ni nini? Hizi shangwe zote ni za nini? Wakapiga kengele ili waingie kwenye ibada, lakini ile kengele haikuweza kufanya watu wanyamaze. Wakafika mahali wakasema, kwa design hii ulimwengu wote umemgeukia yeye. Wanafunzi wa Yesu waliposikia neno hilo walifurahi. Yesu sasa walijua anaenda kutawazwa kuwa mfalme, maana hata wakuu wamesema ya kwamba sasa huyu ulimwengu wote umemgeukia yeye. Kwa sababu hiyo waliona ya kwamba sasa dhamira zetu na shauku yetu ya kupata madaraka katika ufalme huu wa Yesu sasa inaenda kutimia. Waliwaza vyeo mbalimbali, waliwaza madaraka mbalimbali, waliwaza ya kwamba tunakwenda kuwa watu wakubwa. Lakini shangwe hii ilikuwa inaendelea. Wakaendelea kuimba, Hosana mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, Hosana aliye juu mbinguni. Kamwe ulimwengu haujawahi kuona mashangilizo kama hayo. Ni kweli kuna wafalme wengi, lakini hakuna aliyewahi kuingia Yerusalemu kama alivyoingia Yesu. Mashangilizo yalikuwa makubwa, nyimbo zilikuwa zinaimbwa, shangwe ilikuwa sio ya kawaida. Ngoja nikuambie dada na kaka, ya kwamba wakati huo Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, unajua ilikuwa ni wakati ambao hakuna yeyote angeweza kuelezea, maana vifijo, shangwe isiyokuwa za kawaida. Kina mama ambao walifanyiwa miujiza na huyu Yesu wakawa wanashangilia, wagonjwa walioponywa na Yesu wakawa wanashangilia, na wale ambao walisamehewa dhambi zao wakawa wanashangilia. Shangwe iliendelea katika miji na vijiji. Katika maeneo haya yote kulikuwa na shangwe isiyokuwa ya kawaida. Ngoja niwaambie marafiki zangu, unaweza ukaona wale waliotakaswa mavazi yao, wale wenye ukoma wakawa wanaendelea tena, wakawa wanaendelea. Wale wenye ukoma na mavazi yao yaliyokuwa yametakaswa ndio waliokuwa wanatandika chini mavazi yao, na Yesu akawa anapita. Lakini Lazaro aliyekuwa ameamshwa kutoka katika usingizi wa mauti alimuongoza yule punda wakati Yesu anaingia pale Yerusalemu. Siku Yesu, marafiki zangu, atakaporudi katika ulimwengu huu, maana napoelezea hapa sielezei tu juu ya Yesu kuingia Yerusalemu kama mfalme na kwamba amepanda punda.
Hapana, ninapeleka mawazo yetu, ninapeleka fundisho hili katika hali ya upana zaidi ya kwamba Yesu atakuja, na Yesu anapokuja hatakuwa tena amepanda punda na mwanapunda. Hatotaka tena kuagiza wanafunzi wake wawili ya kwamba nendeni mkaniombee punda na mwanapunda. Atakuja. Yesu anapokuja mara ya pili tena hawezi tena kuwa amepanda punda tena, atakuja katika hali isiyokuwa ya kawaida. Tena atakuwa haongozwi na wale viwete, atakuwa haongozwi na wale vipofu, atakuwa haongozwi na wale wenye ukoma, atakuwa haongozwi na kina Lazaro waliofufuka katika wafu. Lakini siku Yesu atakapokuja, anapokwenda kutangazwa, sio kama mfalme aliyepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda, lakini Yesu anapokuja mara ya pili atakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Anakuja. Nataka niwaambie Yesu anakuja. Na dalili nyingi zinaonyesha kwamba Yesu anakuja. Nataka niwathibitishie marafiki zangu ya kwamba Yesu anakuja. Yesu anakuja. Lakini Yesu anapokuja mara ya pili, ngoja niwaambie marafiki zangu, Yesu anapokuja mara ya pili haji kutubadilisha tabia zetu. Katika hii shangwe hii ya kuingia Yerusalemu, katika hii furaha ya kuingia Yerusalemu, nataka uhamishe mawazo yako ya kwamba wenzetu walishangilia, waliimba nyimbo, Hosana, mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Nataka niwaambie kaka na dada, Yesu anapokuja mara ya pili kutakuwepo na wimbo. Yesu anapokuja mara ya pili, kama wenzetu walivyokuwa wanampeleka Yesu pale Yerusalemu akiwa amepanda punda, na mwana punda, mtoto wa punda, na siku si nyingi yeye yule yule anakuja tena. Haji kama tu mfalme wa Israeli, anakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Lakini anapokuja haji kubadilisha tabia zetu, anakuja kubadilisha miili hii yenye udhaifu ipate kutokuwa na udhaifu. Kuna watu tunajifariji ya kwamba ngoja tu niponde raha, ngoja tu niendelee na maisha ya anasa, ngoja tu niendelee na maisha ya ulevi, ngoja tu niendelee na maisha ya uzinzi, ngoja tu niendelee na maisha ya uasherati, ngoja tu niendelee na maisha ya kutokumsikiliza Mungu, ngoja tu niendelee na maisha ya ajabu ajabu, ngoja tu niendelee maisha ya kutokusikiliza sauti ya Mungu. Na unaendelea kujifariji. Ngoja nikuambie kaka na dada, na unasema tu ngoja nisubiri siku fulani. Ngoja nikuambie ndugu yangu, Yesu anapokuja haji kubadilisha tabia zetu, anakuja kubadilisha miili yetu yenye udhaifu, miili yetu yenye unyonge. Wakorinto wa kwanza 15 51 hadi 54. Yesu anapokuja, kaka na dada, usije ukajidanganya, anakuja kubadilisha miili, haji kubadilisha tabia zetu. Kwa hiyo maisha yetu yanatakiwa yafanyiwe mabadiliko sasa. Nimeambia sura gani? Unajua ukitajataja hivi ndio itaendelea kukaa kichwani mwako zaidi. Wakorinto wa kwanza 15, Wakorinto wa kwanza 15 51 hadi 54. Wakorinto wa kwanza 15. Angalia, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasio na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huo wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapotimia lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa na kushindwa. Ngoja nikwambie, mabadiliko ni sasa, Na ndiyo maana unaona tunahubiri mikutano kama hii, familia zibadilike, afya zetu zibadilike, ndoa zetu zibadilike, watoto wetu wabadilike. Wakati tunamsubiri Yesu, ni lazima maisha yetu, kaka na dada, nataka niwaambie yabadilike. Mchawi aache kuwa mchawi, mzinzi aache kuwa mzinzi, mlevi aache kuwa mlevi, wanaovunja sabato waache kuvunja sabato, wanaoabudu siku ya kwanza ya juma baada ya siku ya saba ya juma waache. Mabadiliko ni sasa. Yesu anapokuja anakuja kubadilisha huu mwili ambao unakula ugali na maharage, huu mwili ambao umekuwa kifurubile. Kifurubile ndio nini? Kamtu kafupi. Anakuja kubadilisha wale ambao tumekuwa katika shida na taabu za kiafya, anakuja anatubadilisha, anabadilisha. Haleluya. Mzee wangu mmoja pale aliliwa na kansa, walikata mguu hapa, afu baadaye tena wakaja wakakata mguu, kansa imesogea wakakata hapa, alafu baadaye tena ikahama, wakaja wakakata mguu huu tena mwingine, afu tena baadaye imesogea wakaja wakakata hapa. Kwa hiyo alifika tu alibaki yani ni wa kunyanyua hivi, hii miguu yote hii huku chini haipo, vipo vipande tu vilivyobaki. Usiogope, haleluya. Usiogope, haleluya. Alizikwa nusu nusu kwa kweli kimsingi. Ninachosema ya kwamba Yesu anapokuja atabadilisha hiyo miili. Haleluya. Ngoja tuende mbele kidogo, marafiki zangu, kaka na dada. Naweza kuona namna ambavyo shangwe hii na furaha hii ilikuwa kubwa hapa Yerusalemu. Waliimba katika kitabu cha Zekaria 9 fungu la 9, Hosana mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Some Zekaria 9 na fungu la 9. Zekaria 9 na fungu la 9. Wewe hata kama unafunua ufunua, wakati nimesema Zekaria usiogope. Zekaria ngapi nimesema? Zekaria 9 na fungu lile la 9. Neno la Mungu linasema maneno ya pekee sana. Zekaria 9 fungu lile la 9. Furahi sana ee binti Sayuni, piga kelele ee binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda. Mwenye haki anakuja kuirudisha haki. Tumo katikati ya ulimwengu ambao ndani yake hakuna haki. Tumo katikati ya ulimwengu ambao ndani yake kuna maumivu makali. Yeye anakuja na hapa anaonekana kama amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda. Katika shangwe hii Yesu alifika mahali akaanza, alipotazama mji wa Yerusalemu, alipotazama Yerusalemu itakavyokuwa inaangamia, alipotazama watu watakavyokuwa wanafanyiana matendo mabaya, alipotazama ulimwengu namna ambavyo unakwenda kufanyiana vituko, Yesu akalia. Hakuulilia tu Yerusalemu, aliulilia ulimwengu, alililia sayari dunia namna ambavyo itapita katika hali. Ndipo alipofika mahali akasema, nitawezaje kukuacha? Nitawezaje kukuona ukiwa ndani ya magofu Yerusalemu? Nitawezaje kukuacha wewe mkazi wa Maramba? Wakati maandamano yakiwa hapo, Yesu bado alikuwa anatoa nafasi ya watu kuokolewa. Namna ambavyo jioni ya leo bado mikutano hii ipo, bado Yesu anatoa nafasi kwako ili uweze kuokolewa. Anatoa nafasi kwangu ili niweze kuokolewa. Lakini wakuu hawakutaka. Hawakumtaka Yesu. Hawakutaka kumwamini mwana wa Mungu. Maandamano yalipokuwa karibu kufika mlima ule wa Mizeituni, wakuu waliuliza, Nini maana ya ghasia hizi? Naye huyu ni nani? Walipouliza kuwa huyu ni nani, ndipo saa ilipofika wanafunzi wakaanza kukariri unabii uliokuwa umetabiriwa miaka mingi. Yaani hao watu wakauliza nini maana ya hii shangwe? Wakauliza maana yake mambo haya ni nini? Wakati hii shangwe inaendelea, na Yesu baada ya kulilia ule mji akasema, nawezaje kukuacha Yerusalemu? Nawezaje kukuacha katika hali ya ukiwa? Nawezaje kukuacha nikikuona katika hali ya magofu? Ndipo alipofika mahali wakasema, hebu tuone kidogo shangwe hii ni nini? Naye huyu anayeshangiliwa ni nani? Ndipo wanafunzi wakainuka. Oh, ninamwona Petro akianza kusema na kuwaeleza wakuu ya kwamba akakariri, akanukuu katika kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 3 fungu la 15, huu ni uzao wa mwanamke utakao mponda kichwa nyoka. Haleluya. Namwona Petro anaanza kuwaeleza, mnauliza ya kwamba huyu ni nani? Nataka niwaeleze katika kitabu cha Mwanzo 3:15 ya kwamba huyu ni uzao wa yule mwanamke utakao mponda kichwa nyoka. Haleluya. Ninamwona Yohana. Oh, ninamwona Yohana akinyanyuka akisema, mmeuliza ya kwamba huyu ni nani? Ni nani? Katika kitabu kile cha Mwanzo 14 fungu la 18 anasema huyu ni Melkizedeki, mfalme wa Salemu, mfalme wa amani. Haleluya. Lakini Yakobo ninamuona akinyanyuka akisema ya kwamba mnauliza hii shangwe ni nini na maana yake ni nini? Akasema Yakobo ya kwamba huyu ndiye Shilo wa kabila la Yuda. Lakini namuona tena mtu mwingine akisimama pale, ninamuona Tomaso. Tomaso akisimama akiwaambia wakuu ya kwamba katika kitabu cha Isaya 7 fungu la 14 na Isaya 9 fungu la 6 akawaambia Emmanuel, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Haleluya. Anaweza kushauri ndoa zako, ndoa yako. Anaweza kushauri biashara yako. Anaweza kuleta amani mahali ambapo hakuna amani. Wakati wanafunzi hawa wanauliza, wanajiuliza ya kwamba huyu ni nani, wakawa wanajibiwa na wanafunzi namna hii. Lakini Yeremia 23 fungu la 6 ninamwona mwanafunzi mwingine tena akisema huyu yeye ni shina la Daudi, Bwana haki yetu. Haleluya. Nimekuacha. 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 Jamani, nimekuacha. Wewe rafiki yangu pale unayenifuatilia, kama nimekuacha narudia kwa ajili yako. Nimesema katika kitabu cha Mwanzo 3:15 wanafunzi wakakariri unabii ya kwamba huu ni uzao wa mwanamke utakaoponda kichwa cha nyoka. Na Ibrahim yeye anakariri manabii hao wanafunzi walitaja unabii uliotabiriwa na Ibrahim. Mwanzo 14 fungu la 18, yeye ni Melkizedeki, mfalme wa Salemu, mfalme wa amani. Yakobo anasema yeye ndiye shina wa kabila la Yuda. Isaya 7:14 na Isaya 9 fungu la 6 amewaambia ya kwamba huyu ni Emmanuel, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Haleluya. Anaweza kuwa mfalme katika biashara zako. Anaweza kuwa baba wa milele katika maisha yako, hata kama umeachwa na baba. Yeye ni baba wa milele, afikwi na mauti. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Anaweza kutia nguvu pale unapokosa nguvu. Wakaendelea kumtambulisha, wakaendelea kuwaambia. Ndipo naposoma Yeremia 23 fungu la 6, anasema yeye ni shina la Daudi, Bwana haki yetu. Haleluya. Nataka niwaambie Bwana ni haki yenu watu wa Malamba. Nataka niwaambie Bwana ni haki yako unaendelea kunifuatilia katika mikutano hii. Bwana ni haki yako uliye nyumbani. Usiogope wala usitishwe wala usishangae. Yaani nataka niwaambie huyu Mungu tunayemtambulisha kwenu, yeye ni haki yenu. Anaweza kusimama na akawatetea.
Anaweza kukutetea katika haki yako. Anaweza kutetea katika mambo yako yaliyopotea mikononi mwako. Bwana ni haki yetu. Haleluya. Danieli 9:24 na 27, yeye ni Masihi, yeye ni mtiwa mafuta wa Bwana. Yohana 1:29 anasema yeye ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi za ulimwengu. Lakini Yehova mkuu, Mungu mwenye nguvu, yeye anamtambulishaje? Anatangaza wakati Yesu alipokuwa anabatizwa, anasema yeye ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Haleluya. Nataka niwaambie marafiki zangu, katika ulimwengu huu tunapaswa kusikiliza kile ambacho Yesu anasema. Na katika mkutano hii Mungu atusaidie tuweze kumsikiliza Yesu kile nini anachosema. Lakini je, hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanakariri tu utabiri na unabii uliokuwa umetabiriwa miaka mingi na manabii? Na sasa je, wao wanafunzi wanasema ya kwamba huyu ni nani? Maana hao wakuu walikuwa wanataka kujua ya kwamba huyu ni nani, walikuwa wanataka kujua ya kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Ndipo napoona wanafunzi wa Yesu wanasimama mbele ya makuhani na mbele ya viongozi waliokuwa wamefuatilia ule msafara, waliowaambia kwamba nyamazisha msafara wako, waliowaambia kwamba mnatuletea fujo. Wakanyanyuka wakisema, huyu ni Yesu Masihi, mkuu wa uzima, mkombozi wa ulimwengu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mimi nataka niwaulize watu wa Malamba, nyinyi mnasema huyu yeye ni nani? Nataka nikuulize wewe dada, wewe Yesu kwako ni nani? Hawa wenzetu walipoulizwa wakasema yeye ni Masihi, yeye ni Kristo, wakasema yeye ni Melkizedeki mfalme wa amani, wakasema yeye ni yule atakayeponda kichwa. Je, wewe hapa Malamba na sisi wakazi wa Malamba pamoja na mimi Mpeka tunasema jioni ya leo, sio tu ya kwamba yeye ndiye yule aliyeahidiwa katika Mwanzo 3:15, wala hatusemi ya kwamba yeye ni mfano wa Melkizedeki, hatusemi ya kwamba yeye ni mfalme wa amani. Sisi tunasema ya kwamba Yesu haendi tu Yerusalemu kama mfalme wa Israeli, haendi tu kama mfalme wa Wayahudi, na hatusemi ya kwamba yeye ni Masihi tu, hatusemi kama Daniel alivyosema. Sisi tunasema yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na siku si nyingi atakuja. Siku si nyingi anakuja. Haji tena akiwa amepanda punda. Anakuja na mwaliko wa malaika. Yuaja na mawingu. Usisanie mawingu haya. Anaposema yuaja na mawingu, yale mawingu ni jeshi kubwa la malaika atakuwa akishuka nao. Haleluya. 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 Jamani, haleluya. Jeshi kubwa. Alikuwa anaingia Yerusalemu kama aliyepanda punda, lakini safari hii haji tena akiwa amepanda punda. Alikuwa anaingia Yerusalemu, watu walikuwa wanaimba hosana, mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, na watu tu wa Yerusalemu hapa ndio waliomuona. Lakini safari hii anapokuja dunia yote itamuona. Sikiliza, anakuja na siku si nyingi yeye ajaye atakuja, maana dalili zote zinaonyesha. Ukitazama zile dalili zote alizoztabiri zinaanza kuonyesha ya kwamba anakuja. Nataka niwaambie marafiki zangu, yuaja na mawingu. Anasema katika kitabu cha Ufunuo 1:7, tazama yuaja na mawingu, tazama yuaja na mawingu, atakuja na mwaliko, atakuja, atakuja. Nataka nikuambie dada yangu, anakuja. Haji tena kama mtu aliyepanda punda, haji tena kama mfalme aliyekwenda kuwazima punda. Anakuja na jeshi la malaika, anakuja na wingu la malaika, akija kutuchukua. Natamani sana siku hiyo watu wa Malamba muwepo. Natamani siku hiyo watu wa Malamba muwepo.
Oh, natamani siku hiyo watu wa Malamba muwepo. Natamani siku hiyo rafiki yangu ampiga picha uwepo. Haleluya. Oh, natamani siku hiyo Malamba wote. Na sasa sikiliza, anapokuja hapa wengine walisema huyu ni nani? Wengine walimkataa, hawakuwa makuhani walimkataa. Sikiliza, nimeambia Ufunuo 1 fungu la 7, tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamwona. Kuja kwa Yesu hakutakuwa kwa kificho, na anapokuja haji kama mfalme aliyepanda punda, lakini anakuja kama mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Ufunuo 19 fungu la 16 anaelezea hivyo. Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 16, Mathayo 25 fungu la 31. Kama nimekuacha sema umeniacha. Haya, kwa niaba yako uliojibu nitarudia. Mathayo 25:31. Sikiliza Mathayo ni wasomee. Mathayo 25:31. Mathayo 25 ngapi nimewambia? Ndipo Yesu akawaambia, 25:31. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na malaika pamoja naye, na malaika pamoja naye. Nisome tena katika Ufunuo 19 na fungu la 16, yale mengine tutaenda kusoma nyumbani. Ufunuo ngapi nimewambia? 19 na fungu lile la 16. 19 fungu la 16. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Haleluya. Anakuja. Nataka niwaambie marafiki zangu, Yesu anakuja. Mimi sijui anapokuja wewe utakuwa upande gani, lakini kuna makundi mawili ambapo Yesu anapokuja siku hiyo sio tu kama aliyepanda punda. Makundi mawili. Kundi la kwanza katika Isaya 25 fungu la 8. Isaya 25 na fungu lile la 8. Neno la Mungu nasema hivi: katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngojea atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Haleluya. Jamani, haleluya. Yaani siku hiyo Yesu anapokuja, sio tena kama mfalme anayekwenda Yerusalemu aliyepanda punda, sio tena kama mfalme watu wanaoimba hosana mbarikiwe ajaye kwa jina la Bwana, lakini kutakuwa na wimbo, kutakuwa na wimbo mwingine Yesu anapokuja, tukisema ya kwamba huyu ni mfalme wa wafalme na ya kwamba huyu ni Bwana wa mabwana. Wale wote ambao wamemchagua Yesu hapa Malamba, wakatoa maisha yao kwa Yesu hapa Malamba, watakuwa na wimbo wakiimba, huyu ndiye Bwana wetu amekuja atusaidie. Anakuja. Lakini wakati watu wa Malamba kwa ajili ya mikutano hii ya matumaini katikati ya hofu, wale ambao wamemchagua Yesu, wale ambao wametoa maisha yao kwa Yesu, wale ambao wamefanya maamuzi, wale ambao watabatizwa, wale ambao watasalimisha maisha yao kwa Yesu, wale ambao watadumu kufuata mafundisho ambayo tumejifunza katika majuma haya, ndio wale ambao siku Yesu anapokuja wataimba, wataimba wakisema, huyu Bwana amekuja atusaidie, yeye ndio anayeweza kutusaidia, huyu ndiye Bwana tuliyemgoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Haleluya. Wale wote ambao watakataa kumchagua Yesu Nao watakuwa na wimbo wao. Wakati Yesu anaposhuka, wao wataogopa na kusema ya kwamba miamba tuangukieni, tusitilini na uso wake. Nataka jioni ya leo wewe uamue kwa hiari yako ndani ya moyo wako kumchagua Yesu. Kumchagua Yesu. Ili anapokuja kama sio mfalme anayekwenda tu Yerusalemu, sio mfalme aliyepanda punda, lakini anayekuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, anayekuja kama mkombozi, anayekuja kama mtu anayekuja kutusaidia. Ninatamani Isaya 25 fungu la 8, sisi wote ambao jioni ya leo tumesikia mahubiri haya tuwe miongoni mwa wale watakaoimba huo wimbo. Haleluya. Simama kama ni shauku yako. Wanaosema ya kwamba mimi nataka siku hiyo niseme miamba tuangukieni na tusitilini na uso wake, simama, simama. Ndio nyinyi. Na kule nyumbani wote msimame. Wale wote wanaosema miamba tuangukieni tustirini na uso wake. Unajua leo jioni ya leo ni maamuzi. Ni maamuzi. Haleluya. Ni maamuzi. Ni maamuzi. Jamani, ni maamuzi. Haleluya. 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 Jamani, haleluya. Wale wote ambao wanasema Bwana, mimi ninatamani nije niimbe wimbo wa Isaya 25 na fungu lile la 8, mpaka ninyi marafiki zangu mnaonifuatilia popote pale mlipo, simameni jioni ya leo tuje tuimbe wimbo ya kwamba katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemgoja atusaidie, huyu ndiye Bwana tuliyemgoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Oh, Mungu awabariki. Naona watu wanaendelea kujitoa. Ninaona watu hata kule ambao wameendelea kunisikiliza wamefanya maamuzi kwa hiari yao wenyewe ya kwamba huyu mfalme wa wafalme na huyu Bwana wa mabwana anapokuja mara ya pili, haji tena akiwa amevaa taji ya miiba, haji tena akiwa amening'inizwa katika ule msalaba wa Kalvari, lakini anakuja, anayekuja na jeshi la malaika, anakuja kutuokoa, anakuja kutukomboa. Wakati kwaya hii inapoimba, mkutano wote sogeni hapa. Na jioni ya leo mchungaji wetu ataka tuombee. Tembea mje wote hapa. Hata kama uko nyumbani umeendelea kunisikiliza kwenye mkutano ukiwa nyumbani, na wewe tembea uje. Leo ni siku ya watu wote kuja. Tembea tu kama uko nyumbani. Tembea kama uko nyumbani. Uje tuweze kuomba pamoja jioni ya leo. Oh, Mungu awabariki mnapokuja. Mungu awabariki mnapokuja. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mungu akubariki dada yangu pale nyumbani. Mungu akubariki baba yangu pale nyumbani. Mungu akubariki wewe uko kwenye mkutano wa kuja. Na wewe rafiki yangu unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya mitandao ya kijamii, na wewe nyanyuka hapo ulipo. Nyanyuka hapo ulipo ili na wewe ufanye maamuzi jioni ya leo. Hata kama siku ile Yesu anapokuja, wakati ile Yesu anapokuja kama mfalme wa wafalme, kama Bwana wa mabwana, tuimbe wote wimbo huu ya kwamba abarikiwe, maana yeye amekuja atusaidie. Huyu ndiye Mungu wetu tunayemngojea. Marafiki zangu, tupo katika ulimwengu huu tunamngojea yeye atakayekuja. Anakuja kutuokoa kutoka katika sayari dunia. Anakuja kutuokoa kutoka katika shida na taabu nyingi. Anakuja kutuokoa kututoa katika vifungo hivi. Nataka niwaambie dada na kaka, wakati Yesu anaingia Yerusalemu, wakati Yesu anaingia Yerusalemu, unaweza ukaona namna ambavyo wale watu waliokuwa wanashangilia, wale watu waliokuwa wanasifu. Na sisi inakuja siku ambayo Yesu atakuja, tutakuwa na wimbo tukisifu mpaka mbingu zitashangaa. Watauliza malaika, hawa ni akina nani na wanatoka wapi? Yesu atawajibu, atawaambia, hawa ni wale niliowafia, hawa ni wale ndugu zangu niliowafia, niliyomwaga damu kwa ajili yao. Na ndipo Isaya anasema, fungueni malango, fungueni malango, fungueni malango, mfalme na watu wake waweze kupita. Mbingu zote zitashangilia siku hiyo. Natamani wewe na mimi tuwepo. Natamani nyinyi watu wa Malamba na mimi tuwepo. Ninatamani nyinyi watu wa Malamba tuwepo. Natamani sisi sote tuweze kuwepo siku ile.
Na ubatizo Jumamosi. Na kama wewe ni miongoni mwa wale wanaofanya Ijumaa, samahani, na kama wewe ni miongoni mwa wale wanaofanya maamuzi jioni ya leo, huenda kwenye mitandao ya kijamii, marafiki zangu wanakwaya imbeni, huenda ni kwenye mitandao ya kijamii, huenda ni hapa Malamba, huenda ni wewe unayenisikia hapo nyumbani. Wewe tu, hata kama hujaja hapa, wanatimu wangu hao wanakatisha maeneo haya wakiomba pamoja na ninyi. Kesho andika jina lako na tutaandaa ubatizo wako. Wengine wapo kwenye yale madarasa wamefanya maamuzi ya kumchagua Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao kule kwenye madarasa. Kesho tutakuwa na wakati mzuri wa kuendelea kuandaa kwa ajili ya ubatizo. Ubatizo huu ni bure. Mungu akubariki unapokuja. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Njoo, tunataka tuombe pamoja na wewe jioni ya leo. Njoo tuombe pamoja. Njoo ufanye maamuzi. Mungu akubariki unapofanya maamuzi. Mungu akubariki unapofanya maamuzi. Mungu akubariki unapofanya maamuzi wakati kwa inaimba.
Kuyatembea maisha ya Yesu si njia rahisi, tuombe Yesu tushike mkono tusishindwe. Safari ni twaiona, kwani kwa mbali bandarini si mbali. Tuombe Yesu tushike mkono tusishindwe. Safari ni twaiona, kwani kwa mbali bandarini si mbali. Tuombe Yesu tushike mkono tusishindwe. Safari ni
Tunaiona pwani kwa mbali. Oh Yesu, tushike mkono. Naona watu wanakuja kumshika mchungaji mkono. Tembea na wewe rafiki. Wewe kaa, subiri tu hapa hapa kwa mchungaji. Subirini tu hapa. Mungu awabariki, subirini hapo. Wale wanaokwenda kwa ubatizo tembeeni, mshike mkono wa baraka kwa mchungaji wangu hapa. Oh Mungu akubariki binti yangu. Tembea tu. Oh Mungu akubariki.
Matokeo ya dhambi yameleta uchungu mkubwa. Tuombe Yesu tushike mkono tusishindwe.
Mungu akubariki.
Safari ni duniani, hakuna amani, dhiki nyingi, huzuni. Tuomba faraja kutoka kwa Yesu mfariji wa maisha duniani, hakuna amani, dhiki nyingi, huzuni. Tuomba faraja kutoka kwa Yesu mfariji wa maisha.
Tembea uje kwa Yesu jioni ya leo. Yeye anakuja. Siku si nyingi. Ulimwengu huu unaonyesha ya kwamba Yesu yuaja. Na anakuja kama mfalme wa wafalme. Anakuja kama Bwana wa mabwana. Tembea, toa maisha yako kwa Yesu. Jioni ya leo jisalimishe kwa Yesu.
Dhambi imetutesa sana, mpendwa, dhambi imewapoteza sana marafiki. Dhambi imetutesa sana, mpendwa, dhambi imewapoteza sana marafiki.
Dhambi imetutesa sana. Dhambi imewapoteza marafiki.
Piga vita vilivyo vizuri, kaza mwendo, kaza mwendo mpendwa. Shimo la dhambi Yesu aliliziba,
Yesu aliziba shimo la dhambi.
Kalvari akasema imekwisha. Piga vita vilivyo vizuri, kaza mwendo, kaza mwendo mpendwa. Shimo la dhambi Yesu aliliziba, Kalvari akasema imekwisha. Asubuhi ile iliyo njema tutapongezana, pole kwa safari, tutarukaruka, tutashangilia, tukipongezana, pole kwa safari.
Asubuhi hiyo utakuwepo. Je, utakuwepo?
Asubuhi ile
Na Wadigo mnaitwa, Wasambaa mnaitwa, Tuje kwa Yesu. Wadigo wanaitwa waje kwa Yesu. Wasambaa wanaitwa waje kwa Yesu. Wamondei wanaitwa waje kwa Yesu. Watu wa Malawi wanaitwa waje kwa Yesu. Sisi wote tunaitwa tuje kwa Yesu. Jioni ya leo usiache. Usiache, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Yeye anakuja si muda mrefu.
Dhambi imetutesa sana, mpendwa, dhambi imewapoteza sana marafiki.
Dhambi imetutesa. Dhambi imewapoteza sana marafiki.
Dhambi imetutesa sana, mpendwa, dhambi imewapoteza sana marafiki. Piga vita vilivyo vizuri,
Piga vita vilivyo vizuri.
kaza mwendo, kaza mwendo mpendwa,
Kaza mwendo rafiki yangu.
shimo la dhambi Yesu aliliziba,
Oh, shimo la dhambi Yesu aliliziba.
Kalvari akasema imekwisha.
Na Kalvari alisema imekwisha.
Piga vita vilivyo vizuri,
Mtu wa Malamba,
kaza mwendo, kaza mwendo mpendwa,
piga vita vilivyo vizuri.
shimo la dhambi Yesu aliliziba,
Kaza mwendo.
Kalvari akasema imekwisha.
Na Kalvari Yesu alisema imekwisha.
Asubuhi ile iliyo njema, tutapokezana pole kwa safari, tutarukaruka, tutashangilia, tukipongezana pole kwa safari.
Asubuhi ile asubuhi iliyo njema, Yesu anaporudi tutapongezana, lakini tutarukaruka, tutashangilia. Wewe utakuwepo wapi siku hiyo
Asubuhi ile iliyo njema, tutapongezana pole kwa safari, tutarukaruka, tutashangilia, tukipongezana pole kwa safari.
wakati watu wanapongezana? Natamani na wewe uwepo siku hiyo, na wewe urukeruke.
Watu wote mnaitwa
Watu wote mnaitwa, wewe unaitwa.
kwa Yesu, mnaitwa
Wadigo tunaitwa tuje kwa Yesu.
kwa Yesu, mnaitwa
Wasambaa mnaitwa mje kwa Yesu.
kwa Yesu, mnaitwa
Wote tunaitwa tuje kwa Yesu.
kwa Yesu, mnaitwa
Wamasai mnaitwa. Rafiki yangu unaitwa uje kwa Yesu jioni ya leo.
Watu wote mnaitwa kwa Yesu, mnaitwa kwa Yesu.
Mungu akubariki unapokuja. Haleluya. Watu wote tunaitwa tuje kwa Yesu, maana Yesu anakuja. Mungu akubariki rafiki yangu uliyetoka nyumbani na kuja hapa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki nawe uliyoko pale nyumbani. Mungu akubariki uliyekuwa unaendelea kutufuatilia. Wakati mchungaji anaomba, katikati ya sauti ya upole, nataka niwahimize tena kutoa maisha yenu kwa Yesu. Mungu akinongoneza ndani yako wakati mtumishi wa Mungu atakapotuombea, usifanye moyo wako kuwa mgumu unapoisikia sauti ya Mungu. Nani ajuaye huenda leo ndio siku yako. Mungu awabariki. Karibu Pastor.
Rafiki yetu Baba wa mbinguni, wewe mwenye enzi yote, uliye mtakatifu wa watakatifu, wewe uliyetuacha tuwe hai leo, jina lako na litukuzwe. Kama tungelikufa asubuhi au saa chache zilizopita bila kupokea ujumbe huu, yawezekana wengi tungelifia dhambini. Lakini kwa masikio yetu kabisa tumekusikia ukinena nasi, tumekusikia ukituelekeza ya kwamba unakuja hivi karibuni. Sasa nakuomba na kusihi Mungu wetu na Baba yetu, jioni ya leo na iwe jioni ya kuokolewa kwetu. Watu wako wametembea, wengine wanasikia hata akiwa nyumbani, wengine wako kwenye viwanja hivi, wanaendelea kuleta mioyo yao kwako. Naomba uwapokee kama walivyo, wasifike mahali wanajuta, wafike mahali waseme wamekutana na Yesu Mnazareti anayeokoa. Acha mikutano hii ikapate kuleta wokovu kwa kila mmoja, hata waliojitoa jioni ya leo na wakabidhi mikononi mwako, washikilie kwa namna wanavyoweza, maana wewe Yesu unaweza kushikilia watu wako. Zipo ndoa hapa zina changamoto, Ondoa changamoto zao. Wako watu hapa, uchumi wao umeyumba, biashara zao haziendi, maduka yao hata hayaendi. Naomba shughulika nao kupitia kuwapita kwa watu wako hapa, wakabarikiwe.
Amina.
Makopera wakome kwenye maduka ya watu hawa katika jina la Yesu. Wakienda kwenye biashara zao, iwe wanauza mandazi, iwe bobwe, chochote kile, naomba wewe shughulika pamoja nao. Acha watu wa Maramba waseme kuja kwa mikutano hii tumebarikiwa. Na ikiwa utawabariki, wakumbushe upendo wako. Wewe washikilie Baba yetu na Mungu wetu. Shikilia nchi yetu ya Tanzania. Shikilia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri, wasaidizi wake wote. Lakini nakuomba utakaporudi wao miongoni mwa watu walioandaliwa pamoja nasi kwa ajili ya uzima wa milele. Wabariki wagonjwa. Tuko na hospitali jirani hapo. Wagonjwa waliolazwa pale waruhusu wapone kabisa. Tena waondoke waende nyumbani. Madaktari washangilie waseme kweli huyo Mungu aliyeombwa jioni ya leo tumesikia maombi yao na ametenda muujiza. Acha washangilie walioko hapa ya kwamba magonjwa yao yamekoma kwa jina la Yesu. Acha walioko hapa wapate ujauzito, maana wewe ni Mungu unayeweka ujauzito kwa watu wako hapa. Fungua matumbo yao, waache wawe huru, waache waume zao washangilie. Siku moja mwakani majira kama haya wakaleta watoto mikononi mwako. Tunaenda nyumbani sasa, Baba na Mungu wetu, tunaenda kupumzika. Naomba tupatie pumziko lilo jema. Ikikupendeza tulete tena kwenye viwanja hivi, tulisikie neno la siku chache zilizobaki, hatimaye kwa ajili ya uzima wa milele. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu, amina.